Msikiti mkubwa wa pili wa Tanzania wa Jumuiya ya Ahmadiyya ulijengwa wapi?
Jijini Dar es Salaam.
Ujenzi wa Masjidi Salam jijini Dar es Salaam ulianza lini na ulikamilika mwaka gani?
Ujenzi wake ulianza mwaka 1954 uliokamilika mwaka 1957.
Msikiti huo wa Dar es Salaam unaitwa nini na nani aliyopa jina hilo?
Msikiti huo unaitwa Masjidi Salamu. Hazrat Khalifatul Masih wa pili alitoa jina hilo.
Wahamadia wa sehemu gani ya Tanzania walipigwa na kuteswa sana mpaka walilazimika kuishi porini wakiacha nyumba zao?
Wahamadia wa kitongoji cha Lindi kwa kupigwa na kuteswa sana walilazimika kuishi porini wakajenga kijiji kipya. Hazrat Khalifatul Masih wa pili alilazimika kukiita Kadian.
Lini Hazrat Khalifatul Masih Rabbi alizuru Tanzania?
Tarehe 8 hadi 15 Septemba 1988.
Tarehe 12 Septemba 1988 Hazrat Khalifatul Masihi alifanya shughuli gani mjini Morogoro?
Alifungua zahanati ya Kiahmadia huko Morogoro. Vilevile siku hiyo aliweka jiwe la msingi la hospitali ya kwanza ya Kiahmadia huko Kihonda, Morogoro. Usiku alijibu maswali ya Wanahamadia katika msikiti wa Morogoro.
Tarehe 12 Septemba 1988 Hazrat Khalifatul Masihi alifanya shughuli gani mjini Dodoma?
Alifungua rasmi msikiti wa Jumuiya mjini Dodoma. Alikutana na Waziri Mkuu wa Tanzania ofisini mwake.
Tarehe 9 Septemba 1988 Hazrat Khalifatul Masihi wa nne alitoa hotuba katika chuo gani cha Tanzania?
Katika chuo cha Dar es Salaam.
Katika ziara ya Tanzania Huzur alitoa nasaha zipi tatu?
Moja, simamisheni sala. Mbili, kila mwanaahmadia apate angalau baiati moja kwa mwaka.
Tatu.
Tatu, mjiepushe na mila mbaya.